Uhali gani mwanamichezo na mdau wa soka, karibu tena katika channel yako pendwa kabisa ya Madola Online TV. Channel inakuletea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili uendelee kupata taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani. E bwana, kwa siku hii ya leo tunakuja na taarifa kuhusiana na kikosi cha Simba Sports Club ambacho tayari kimekwisha kusajili baadhi ya wachezaji wenye uwezo mkubwa na uwezo wa hali ya juu. Wa kwanza kabisa akiwa ni Jonathan Sowah ambaye amekuwa akiwindwa kwa muda mrefu. Hivyo kikosi cha Simba tayari kimekwisha kupata saini ya mchezaji huyo. Lakini pia kikosi cha Simba kinamwinda mchezaji kutoka katika taifa la Kenya. Huyu amekuwa na kiwango kizuri na kiwango cha hali ya juu, hivyo na yeye kwa muda wote anaweza akajiunga na kikosi cha Simba. Lakini pia kuna mchezaji anakwenda kwa jina la Kante, na yeye pia tayari amekwisha kuwekwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakuja kujiunga na kikosi cha Simba Sport Club. Lakini pia kwa siku hii ya leo tunakuja kabisa na taarifa ya Feisal Salum Feitoto ambaye kikosi cha Simba hakijaweza kumkatia tamaa mchezaji huyu, na muda wowote mkataba wake yeye na Azam unaweza ukavunjwa kwa sababu Mo Dewji tayari amekwisha kuweka kitita cha kutosha cha fedha ili kuhakikisha wanapata saini ya mchezaji huyu. Mchezaji huyu anahitaji kiasi kikubwa cha fedha katika mkataba wake, lakini pia katika kuvunja mkataba inahitajika pesa nyingi ili aweze kutoka katika kikosi cha Azam na kujiunga na miamba ya Simba Sports Club. E bwana, mwanamichezo na mdau wa soka Feisal Salum Feitoto kwa sasa yupo akitumikia timu yake ya taifa ya Tanzania ambayo inakwenda kucheza michuano ya chani ama wachezaji ambao ni wazawa wa kimataifa mbalimbali. Hivyo timu ya taifa ya Tanzania itaweza kumenyana na kikosi cha Burkina Faso siku ya ufunguzi wa michuano hiyo katika dimba la Benjamin Mkapa, Tanzania. E bwana, mwanamichezo na mdau wa soka, una alizungumziaje swala la Feisal Salum Feitoto kuweza kujiunga katika kikosi cha Simba Sport Club kwa msimu unaokuja, kwa sababu amekuwa ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa na uwezo wa hali ya juu? Hivyo Mo Dewji amesema kuwa yeye haoni shida kutoa kitita cha pesa za kutosha ili mchezaji huyo aweze kujiunga na klabu ya Simba Sport Club kwa msimu unaokuja. Lakini pia klabu ya Simba inaendelea kutafuta wachezaji wenye uwezo mkubwa na quality ya hali ya juu ili waweze kujiunga katika kikosi cha Simba kuongeza nguvu pale ambapo Simba imepungukiwa, kwa sababu tunaona kuna wachezaji wengi wamekwisha kuondoka katika kikosi cha Simba, akiwepo mchezaji ambaye alikuwa akipendwa sana Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior tayari amekwisha kuondoka katika kikosi cha Simba, lakini Fabrice Ngoma na yeye amekwisha kuondoka katika kikosi cha Simba Sports Club. Lakini pia mchezaji ambaye alikuwa ni beki nambari 4 Shemaloni na yeye tayari amekwisha kuondoka katika kikosi cha Simba Sports Club na amekwenda kujiunga katika kikosi cha MC Alger huko Algeria. Tayari mambo mazuri yanakuja katika kikosi cha Simba, hivyo mashabiki na wadau wa soka wajiandae vema kuhakikisha wanaipata saini ya Feisal Salum Feitoto, lakini pia na wachezaji wengine ambao wanawindwa na kikosi cha Simba Sport Club kwa msimu unaokuja. Endelea kuwa nasi Madola Online TV kwa taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani.